Mbio tayari bwanake akashuka hapo nje. Kaingia ndani. Keti hapa, aketi. Nimekuita kufika hata huyu bwanake. Karibu. Akanisalimia vizuri akaketi. Haya. Sikia sasa hicho kitu. Haleluya. Nikasema kwamba mbona usimuoni kanisani? Huyo bwana mwenyewe akaanza kusema kwamba si nilikwambia utashikwa wewe. Si nilikwambia utashikwa. Nili kila siku ninakwambia enda kanisani. Kila siku nakupatia fare, nakwambia enda kanisani, unasema hutaenda. Haya sasa nimekukataza kanisani mimi. Bwanake akaanza nimekukataza kanisani. Mwanamke alishikwa na haya hapo. Haleluya! Umwambiwa mpingeni shetani naye atawatoroka. Mwingine mnamkaribisha wenyewe. Au sipige makofi. Haleluya! Mwambie mpingeni shetani naye atawatoroka. Ninyi mnamkaribisha wenyewe. Umekosa uaminifu. Huo ni uaminifu. Haya, mama una shida gani mbona huje? Hata ikaona ameshikwa na haya, mume wake yuko hapo. Ongea. Ongea, nimekukataza kanisani. Akampatia mfano. Juzi nilikupatia pesa ngapi ya fare? 200. Nilikupatia 200. Nikakwambia ufanye nini? Uende kanisani. Wapi? Hapa. Ulikuja? Ah, sikuja mimi. Mama una shida gani? Mimi hata sijui niseme nini. Yote sijui nashikwa na kitu gani, sijui nashikwa kitu gani. Haleluya! Je, huyo mtu ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema mpingeni shetani naye atawatoroka. Ninyi mnamkaribisha. Umeomba upewe ndoa, halafu baadaye utengeneze mambo ya Mungu, uendelee kumpenda Mungu, wewe unakaribisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lingine, umeomba nipate kazi, halafu kumbe hiyo kazi itakusababisha usiende kanisani. Nataka utuombee tupate kazi. Unaombewa kabisa upate kazi. Kazi inafunguka. Inafunguka nyote kabisa mko pale. Hata unaweza kuwa wewe ni mtu na mke wake tena ikafunguka. Wakosa kuja kanisani. Hasa sana mie. Mungu amekufungulia kazi, tumia akili yako utengeneze mipango uende kanisani. Wewe hutaenda. Alafu ikifika Jumapili, Jumapili huje kanisani kabisa. Ni wewe unakuulizwa, sijui nilikuwa nimeshikwa na nini mimi. Wewe ni mwaminifu. Kazi ikija ikiungua, ikisimama, haya ndio nao unaanza kuja kanisani. Kwa hivyo wewe unatafuta Mungu wakati ambapo una shida. Ikiondoka ile shida unabaki. Ni kukosa uaminifu. Kumbuka kuwa mwaminifu. Mwaminifu ni kwamba mimi mwenyewe nimeomba kazi na nimepata hii kazi, acha nimtumikie Mungu maana nimepata kazi. Unasahau yule aliyekupa kazi, unamsahau kwenda kumtumikia. Enda kanisani, unamsahau. Unasahau yule aliyekupa ndoa, unasahau. Haleluya. Unasahau yule aliyekupa ndoa, unamsahau. Unasahau yule aliyekupa kazi, unamsahau. Hata kwenda kumwabudu hutaenda. Ni tu nakusingizia mambo fulani. Hapa kuna vitu vingine hapa. Ikifika Jumapili tu asubuhi, mnaanza kutafutana na bwanako, kutafuta ili mkosane, mkwazane, mkikwazana hivi alafu baadaye inakuja hata umekwazika. Utaenda kupata nini kule kanisani? Tulia wewe, tutaenda siku nyingine. Umekwazika. Ni shetani umemkaribisha mwenyewe. Ukiwa na akili vizuri na neema ya Mungu, ukiwa na akili vizuri ndani yako, utakuwa unajua ya kwamba jambo hili mimi litanikwaza ili nisiende kanisani. Jambo hili ninalofuatana naye nitakuwa hivi. Ngoja nikwambie, Kuna mabosi wengine wanatumiwa na pepo. Mimi nilikuwa nasumbuana nao sana. Sumbuana nao. Hata wakaniita mimi, wewe Thoya ni msumbufu sana. Ikifika Jumapili ni msumbufu, ni kama wewe ndio umeokoka peke yako. Nikamwambia, najua ninachokifanya. Nataka ofu niende. Ujue ukienda hiyo utalipwa kitu. Sema asante. Je, uaminifu wako uko wapi wewe na Mungu wako? Saa hii umechukua maombi, umefunga, jibu utalipata, alafu uanguke. Ndio unaona kwamba watu wengine sasa wanaomba majibu yao wapate. Majibu inakawia, inakawia, maana Mungu ameangalia huyu mtu nikimpatia tu ataniacha kuniabudu, acha nikae sitampa. Gusa mwenzako mwambie karibu. Anakaa Mungu anaona kwamba huyu nikimpatia huyu hata ataniasi bure, huyu ataniasi bure. Haya, ninaomba na angalia hapa kila mmoja, peperusha mkono wako hapa kama unaniona. Angalia sasa. Naomba nipate ndoa mimi. Nipate ndoa niolewe, nipate ndoa nioe, nipate. Sasa inafikia wakati Mungu anakupatia hiyo ndoa. Ndio hiyo. Tumia akili ya kwenda kule kwa mchungaji wako ukamwambie, umeambiwa kabisa kabisa kwamba huyu mwanamume kama hataenda kwa pasta si wako. Mpeleke kwa pasta mwanzo, mkaongee kwa pasta, alafu baadaye mtaelekezwa maelekezo. Unatoka tayari binti tayari. Siwezi olewa na mtu ambaye sijamcheki mpaka nimcheki mwanzo, kama miezi 6 nimcheki. Hai. Sitaolewa na mtu ambaye mimi sijamcheki mpaka nimchunguze mwanzo karibu miezi 6 tu, ama muangalie. Halafu unamchunguza kila siku, nenda ukienda kule kwake ndio kumchunguza. Unaolewa wewe haujuma. Wewe Juma ndio unaolewa. Unaolewa huo. Unamcheki mtu alafu ukifika kwamba kumcheki kwako kumbe kila siku wewe ni kwenda kule kwake tu. Nimekuja kusalimia, unapika chakula hapo, pike chakula, mfulie nguo, mwekee, alafu baadaye ndio unamcheki. Anakutega mtego tayari sasa hivi. Nataka uje ulale hapa mpaka kesho asubuhi. Ah, mimi siwezi. Basi kama huwezi, mimi nitafutie mtu ambaye anaweza kujalala mpaka asubuhi. Yamegongana tayari. Tafute mwingine. Mwingine. Mimi ningekuja lakini kule kwetu nyumbani huko ameshashikwa huyo mtu. Haleluya. Haya, huo ndio uaminifu. Huo ndio uaminifu. Ningekuja lakini tu ni vile babangu ni mkali. Umeisha. Ukiona kwamba unaanza kusingizia baba yako tu, ameenda huyo mtu. Hakuna mtu hapo. Umeomba ndoa, tumia akili. Tumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Tumia akili. Umeomba ndoa, tumia akili yako sasa majibu yakae vizuri. Haleluya. Haleluya. Haya. Wewe angalia. Unaanguka. Ngoja nikwambie, kwani mnaona ninyi hao watu wote walioana wanataka kusema kwamba hakukupita majaribu hayo? Hata mwingine anamwambia kama hutakuja sitakuoa, lakini akamwambia basi kama imeamua na Mungu sitakuja mimi. Kama utanioa nioe, na kama utanioa ni basi. Na wakaoana kweli, sasa wanaheshimiana. Haya, wewe ni kama ndio unaanza wewe hapa duniani. Haleluya. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kuwa mwaminifu. Umepewa ndoa, itengeneze. Tengeneza ndoa yako. Jibu umelipewa, tengeneza. Kuwa mwaminifu. Mpingeni shetani naye atawatoroka. Lakini imebadilishwa, mnamkaribisha shetani ninyi akae na ninyi. Mpingeni shetani naye atawatoroka. Imebadilishwa sasa, mnaibadilisha ninyi, mnamkaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako tumwambie karibu. Mwambie leo ni hii ya polepole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni hiyo. Majibu mnayapewa sahihi. Haya maombi ambayo tunayachukua watu watajibiwa, lakini kwa sababu ya kwamba kule ndani kuna vituko, ama atajibiwa kabisa hata aanze, lakini uaminifu hakuna. Uaminifu hakuna. Naomba, nataka nifungue kazi, nifungue kibanda changu cha chakula, nifungue nianze kuuza kibanda changu cha chakula, nifungue kibanda changu cha ambao unafungua kabisa, kinaanza kupiki, kipiki, kipiki. Unaanza kuuza mpaka Jumapili tayari. Kanisani hutakwenda. Asubuhi tayari unarauka sokoni ukachukue vitu kule Jumapili, uje upange pange, halafu uanze kuuza Jumapili tayari. Huo ndio uaminifu wa Mungu. Unaanza kuuza mpaka Jumapili tayari. Hii Jumapili yule mamake fulani huwa amefunga Jumapili, basi nauza wewe taha. Mamake fulani amefunga Jumapili, mamake fulani. Uaminifu umekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Unafungua kibanda chako cha mboga, kibanda chako cha sukuma, kibanda chako cha chakula Jumapili, tena wewe ni Mkristo. Haleluya! Naye shetani naye anajua kabisa hiyo Jumapili ndio iliyo na customer, sababu watu wengi wameenda kanisani. Anajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa sawa na Jumapili basi uko boda boda, Jumapili basi boda boda. Haleluya. Jumapili ukishukisha ndo huyu, ukishukisha ndo huyu, ukishukisha ndo huyu. Basi saa 5. Hebu mguse mwenzako, mguse huyo Noa hapo. Nataka kumwambie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukishukisha tu ndo huyu, maana ni watu wengi wanataka kwenda kanisani. Unabeba wawili wawili, ukishukisha ndo huyu, ukishukisha ndo huyu. Basi. Kidogo tu unaona kwamba uko sawa sawa. Inafika saa 6 tu. Basi inaendelea hivyo. Ikifika saa 6 kuna wengine nao wanatoka kanisani nao. Unaenda kuwachukua. Ukimaliza jioni umemaliza. Haya. Alafu baadaye kule zitakakoenda zile pesa utajua. Ya Yesu makofi mahali ulipo. Umekosa uaminifu wa Mungu ndani yako. Kuna uaminifu wa kiungu ndani yako, lazima uweke ndani ndio ufanye kazi yako. Haleluya. Haleluya. Amen. Kazi zingine ukifungua Jumapili unapata wateja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shetani ndo ameconnect hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajaribiwa tayari hapo. Je, ukijaribiwa utajua? Ngoja nirauke sokoni tayari mimi nikanunue vitu nilete nije nipange. Nitachukua tayari kijana, nitamweka pale kijana wangu, nitamweka pale. Angalia maandiko yamesemaje? Hata mjakazi wako siku hiyo na apumzike. Hata mjakazi, hata yule mfanyikazi na apumzike siku hiyo ya Jumapili. Aenda akamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakosa uaminifu. Tengeneza uaminifu wako. Mnaomba biashara hii. Je, biashara ukipewa utakuja kanisani? Unaomba kazi. Je, kazi ukipewa utakuja kanisani? Je, unaomba nyumba. Je, nyumba ukipewa utaimaintain? Ndio maana mnaona kwamba yule mtu anayeuza Jumapili, ndio unaona kwamba ikifika katikati ya wiki hakuna kitu. Hakuna kabisa kitu. Hauzi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wako. Naongea kuhusu uaminifu. Uaminifu wako wewe na Mungu wako. Uko wapi? Uaminifu wako.
Roho yako connect vipi? Uaminifu wako. Sasa hivi mtapata majibu yenu. Na mkipata majibu yenu, chunga. Mungu atawajibu kabisa. Anayeomba nyumba atapewa nyumba, anayeomba amani atapewa amani, anayeomba kazi atapewa kazi, anayeomba atapewa. Haleluya. Kila mtu anayeikiomba sasa atakipata kwa jina la Yesu. Lakini ukikipata tumia vizuri na tena uwe mwaminifu kwa Mungu. La kwanza, kanisani usiwahi kosa. Hata labda kuna, unaona, nataka kumtoa mfano mtumishi Jonathan. Jonathan hakosi hapa kanisani. Lakini anaingia kazini Jumapili. Jumapili anaingia kazini huyo mwanaume wa watu. Lakini ikifika saa saba saba unamwona anashuka tayari, ndio huyu anakuja na keti. Mpigie makofi huyo Jonathan. Haleluya. Njoo hapa Jonathan, nikutoe mfano kidogo mwanangu. Njoo hapa. Jonathan, njoo hapa. Pigie makofi nimtoe mfano kidogo. Haleluya. Pigie makofi maana mtoe mfano kidogo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hai, mnamuona huyu. Huyu alikuwa Muislamu. Muislamu, angalieni. Alikuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani mwanangu?
Hamisi Omari.
Alikuwa anaitwa Hamisi Omari. Leta hicho kipaza sauti. Nimtoa mfano kidogo muone. Halafu ujilinganishe na wewe ulikuwa huitwi Hamisi Omari, ulikuwa unaitwa Rachel tayari, mwingine hata unaitwa Mary, halafu uangalishe na hapo. Asante sana. Ulikuwa unaitwa nani?
Hamisi Omari.
Alikuwa anaitwa Hamisi Omari. Wewe ulikuwa ni Muislamu
Nilikuwa ni Muislamu
pamoja na familia yako ama wewe peke yako?
pamoja na familia yangu.
Mke wako alikuwa anaitwa nani?
Aitwa Lela.
Hebu muite kama yuko. Wapigeni makofi. Nataka kupatia mfano kidogo tu. Uangalie kitu. Piga makofi maana ni wivu tu huo ulionao. Haleluya. Wapigie makofi mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapa mama. Alikuwa anaitwa nani huyo mke wako? Anaitwa nani?
Lela
Alikuwa anaitwa Lela. Lela nani?
Hamisi.
Lela Hamisi. Hamisi ni wewe.
Mimi.
Alikuwa Muislamu. Hampatie kipaza sauti. Jina la Kiislamu alikuwa ni nani? Alikuwa jina la Kiislamu huyo anaitwa nani? Wewe najua alikuwa anaitwa Hamisi Omari. Yeye alikuwa anaitwa nani jina la Kiislamu?
Lela alikuwa anaitwa Lydia kwa Mkristo, baadaye kambadilisha kamuita Lela.
Ukamwita Lela. Asante. Sasa anaitwa nani?
Sasa hii nimerejesha ile jina yake la Lydia.
Asante. Angalia sasa mfano ndo huu. Huyu alikuwa Muislamu na huyu alikuwa Muislamu. Mtu na mke wake kabisa. Hai, angalia sasa alivyookoka, tukaenda tukambatiza kule. Ulikuwa unaitwa nani?
Sasa Jonathan.
Sasa unaitwa nani? Anaitwa Jonathan. Tulienda kumbatiza kule. Piga Yesu makofi. Angalia cha kushangaza. Sasa hii huyu Jonathan ameshika Mungu, ametulia, hakosi kanisani. Ajiangalie, wewe ulikuwa unaitwa Mary, unaitwa David, unaitwa Daudi, lakini huko kanisani hata hukukanyagi kabisa, hata matendo yako hayafanani na David. Haleluya! Huyu ameshika. Ndio maana nakwambia kwamba imani ya mtu Muislamu ni nyingine sana. Akiamua kubadilika amebadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Inaweza wewe ulizaliwa tayari huko, tayari babako na mamako tayari wanaenda kanisani, ndio ukachezea wokovu wewe. Angalia hawa sasa, ameshika Mungu, hakosi kanisani kabisa. Yeye ikifika saa 7 Ametoka kazi anateremka hapa. Mke wake amerauka yuko hapa tayari. Angalia wewe ulizaliwa huko kwenye wokovu, huyu alizaliwa kwenye Uislamu. Baba ni Muislamu,
Baba na mamangu wote ni Waislamu.
ni Muislamu. Haya, alizaliwa huko kwenye kizalia cha Uislamu, lakini sasa ameokoka, anajua sasa kuna nini kule mbele. Ni mwaminifu, anakuwa anapatikana kanisani. Wewe shida yako ni kwamba umezaliwa katika wokovu kabisa, ndio una madharau. Haleluya, ndio una dharau. Ndio pale Yesu akaulizwa akasema kwamba sikuja kwa wale ambao walikuwa, sikuja kwa wale waliokuwa wangu, lakini nimekuja kwa wale wengine walionikataa, awabadilishe. Hasa unaona watu hawa Mungu amewabadilisha na wanakuwa sawa sawa, wanapenda Mungu. Haya, ukiuliza hapa, uliza sasa, ona cha kushangaza hiki. Haya, huyo mke wake sasa ni mhuduma, anaweza hubiri, anahubiri vizuri sana, anahubiri tena kuombee ufunguke. Wewe ulizaliwa huko ndani katika Ukristo, ulizaliwa humo ndani, sasa huwezi. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Piga Yesu makofi. Ni mwaminifu, anajua anaongea na nani. Haleluya! Asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asanteni. Haleluya! Wapigeni makofi mpaka wakakae. Wapigeni makofi mpaka wakakae. Mpaka wakakae hao. Asante sana. Haleluya. Unaona ni mwaminifu, hawakosi. Wewe nifike Jumapili fanya kusukuma. Yaani wewe cha kushangaza ikifika Jumapili ndio usingizi ni mzito. Vute shiti hivi ulikunje, uvute shiti ukunje, uvute shiti, hutaki kurauka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa utampinga vipi huyu na unamkaribisha? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mpingaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliomba upewe mume ukapata mume, alafu kanisani huonekani. Uliomba upewe mke ukapata mke, alafu kanisani huonekani. Uliomba upewe kazi ukapewa kazi, alafu kanisani huonekani. Kusingizia tu mabosi. Bosi hataki, bosi hataki, bosi hataki. Chunga sasa. Rekebisha mwenendo wako, matendo yako, maana utasimama hukumuni. Rekebisha. Rekebisha mwenyewe matendo yako, maana utakuja utasimama hukumuni mwenyewe. Tambua wakati ulipookoka ulifanya nini? Nimekufundisha kuhusu uaminifu wako na Mungu na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.